E bana, mambo vipi? Moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi na trend sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Mange Kimambi, bidada Zari the Boss Lady. Mange Kimambi ameweza kuandika mazito baada ya moja pia kati ya mwanaume ambaye kwa asilimia 99.9, tunaacha hizo tu asilimia ambazo ni point moja tu, hizo ndizo ambazo zitatuaminisha maybe wanaweza kaa hawa hawana mahusiano na Zari, lakini kulingana na comment ambayo bwana Shemeji tunaweza tukasema ameweza kuposti, ametiririka na caption ndefu sana, lakini pia vile vile Zari the Boss Lady akaja akacomment ile caption ya bwana Shemeji. Sisi waja na watu wengine pia kwa mitazamo mbalimbali tunaona kabisa kwamba hii ni really ni relationship, though kuna mambo ambayo yameendelea, mambo ambayo yametatiza, yaliyozungumzwa ndani na bwana Shemeji yametufanya sisi tuwaze mengi, tuwe na doubt pia vile vile ni kwa nini amezungumza mambo kama haya. Hii relationship ya Zari na huyu bwana Shemeji imekaaje? Mbona kama hatuielewi? Lakini pia tumeona mengi ambayo Mange Kimambi pia ameandika, mpaka tunajiuliza hivi ile beef la Mange Kimambi pamoja na Zari the Boss Lady litaisha lini? Maana imekuwa kama ni beef ambalo linaenda linarudi, linaenda linarudi. Tumezoea maybe Mange Kimambi alikuwa anamtupia madongo Zari the Boss Lady kwa sababu ya Hamisa Mobetto, lakini still tumeona Mobetto sasa hivi ametulia, ana go on na maisha yake, lakini bado still Mange Kimambi hataki kumwacha Zari the Boss Lady kabisa. Yani amekuwa akimwandama kuliko ma ex wa Diamond Platnumz, yani wanawake ambao wameweza kudate na Diamond Platnumz. Tunajua kuna bidada Tanasha Donna Oketch, kuna huyo Zari, kuna Hamisa Mobetto, lakini Mange Kimambi sasa ukija kwa Tanasha wala hata hanaga jipya, alafu ukija pia kwa Hamisa Mobetto wala yeye hana shida pia, lakini ikijaga tu kwa upande wa Zari, akipata tu kidogo ambacho kinamuhusu Zari chenye kasoro, basi huwa hapo ndio anamwaga yake ya moyoni, anashuka na mengine mengi anazidi kuyazungumza. Sijui ni kwa nini watu wengi wakidai maybe ni kwa sababu age ya Mange pamoja na Zari the Boss Lady ni the same, alafu watu wanavyodai ni kwamba Mange Kimambi anajua mishe za Zari kwa aina nyingi zaidi, yani kwa undani zaidi, ndio maana anaamua kuingilia issue zake zaidi na kuamua kuanika mambo wazi, kwa sababu anadai kwamba Zari the Boss Lady kuna mengi ambayo ana fake ambayo sisi hatuyafahamu. Lakini almost mara nyingi sana tunaona jinsi ambavyo Mange Kimambi huwa akubali kabisa mwache Zari the Boss Lady vivi. Kila birthday ama siku ambayo ni ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Zari the Boss Lady, Mange Kimambi huwa anadondosha la kusema lolote tu, kama ni kwenye mavazi, kama ni kile ambacho ataandika Zari, chochote tu huwa anashare anaandika. Lakini sasa hivi time hii hapa ameamua kubase kwa bwana Shemeji. Mimi nataka nikudondoshee kile ambacho ameweza kukiandika bwana Shemeji na kile ambacho ameweza kukiandika Mange Kimambi kwa kuweza kucomment baada ya Zari the Boss Lady kuweza kucomment naye pia kwenye ile caption ya bwana Shemeji, na kudondosha kama ifuatavyo. Huyu anajulikana kama Frederick Numra, unaona, akaandika hapa baada ya kuposti picha ya Zari the Boss Lady. Mtoto kapendeza at Zari the Boss Lady. Just when I thought of giving up to the faith that true love doesn't exist, you came and showed me the best of it. Thanks for being you for me. You are and always have been my dream girl. Even before I spoke to you on Eddie's phone, your vision was in my mind just as you were. I spent days upon days thinking about what in the world I could possibly write for you that would make this birthday amazing. I spent hours upon hours trying to figure out what to say. Nothing was as sincere as me wishing you a happy birthday. Not just today, but every day. It is simple. Your happiness is my happiness. Your life began on this day. My life began the day we spoke. I'm so glad both days have happened. Kipenzi cha roho. As time keeps going by, you are moving and growing older. In each minute of an hour, each hour of each day, each day of the week, each week of the month, in each month of the year. Mama Yao, let me use this letter to validate all my love for you. Before we spoke, I didn't believe it was possible to love someone so deeply and completely. But you have given me faith that true love really does exist because I share it with you. Most importantly, I love the way you complete me. You are my the soulmate I thought I would never find. You cheer me up when I am down and help me find balance when my world is out of control.
You make me want to do the same for you. As you can see today, I've decided to go bigger than testing. I feel like writing what I know I don't tell you enough, and we may not live in the same country or even on the same continent. Hold on, which continent is UAE again? Afu akaweka kimoji kile cha kutamani. But you are always with me in my heart and in my mind. Today I am wishing you a very happy birthday and hoping that you enjoy every moment of your special day. You're such a special person to me, and I hope that you are happy where you are and never stop living your beautiful life to the fullest. Hashtag to God be the glory, hashtag nakupenda, hashtag weni wangu. Mimi nataka nikufafanulie kwa haraka haraka hii caption ambayo ametuandikia bwana shemeji. Kwanza amesema mtoto kapendeza, akamtagi Zari the Boss Lady. Alafu akasema mara nyingi sana wakati alikuwa anawaza ku give up kwa Zari kwa sababu alikuwa hampati pale ambapo anamhitaji, lakini akaona hapana, upendo la kweli ama mapenzi ya dhati yale ya ukweli huwa hayakwiti, yani mtu hawezi kuondoka wala kuexist kwa sababu tu ana ule upendo wa dhati. Akasema kwanza alikuja kwenye maisha yake, yani Zari alikuja kwenye maisha ya huyu bwana shemeji ambaye anajulikana kama Frederick Numan, ambaye sasa hivi bana ndiye tumefahamu kwamba ni bwana shemeji, though ana distance ambayo ni long distance relationship. Maana amesema kwa mara ya kwanza alikuwa na ndoto sana kabla hata hajazungumza kwenye simu ya rafiki yake ambaye anajulikana kama Eliza, tujajua ni wa upande wa kike wa Zari ama wa huyu shemeji yetu, lakini akasema kabisa kwamba mara nyingi sana alikuwa akispend day zake, yani anamfikiria Zari all the day, anakaa anamwaza, lakini akaamini kabisa kwamba siku moja basi ataweza kumpata, na kweli amempata. Na akasema kabisa kwamba ile siku ndio maisha yake yalianza upya baada ya kuzungumza kabisa live na Zari, alafu anaendelea kuzungumza naye mpaka sasa hivi, wanachati, wanatest each other. Lakini pia vile vile Zari anamsaidia, anamfanya na move on, anaendelea kumsaidia kwa mambo mengi sana. Alikuwa amekata tamaa akiamini kabisa kwamba hatoingia tena kwenye mahusiano, hii ikionyesha pia bwana shemeji naye pia alishawahi kupitia misukosuko yake ya kimahusiano, and that's why ameandika mengi sana. Lakini akasema kabisa Zari ni moja pia kati ya mtu ambaye alikuwa anachia hapo kwa ajili yake, anamfariji, anamfanya ajisikie kwamba yeye ni moja pia kati ya wanaume ambao wapo na anajisikia happy every time and every day. Lakini akasema kabisa kwamba kila itwapo leo huwa anamuishi Zari siku njema. Unaona, hii ikionekana pia ni mahusiano ambayo bado hayana ile close sana, lakini still wako kwenye mahusiano, huyu bwana shemeji pamoja na Zari the Boss Lady. Mimi sitaki kumalizia mautamu, maana bwana shemeji ameandika mambo mengi, lakini nimekufafanulia kwa ufupi kabisa kwamba hii ni relationship ambayo ni ya long distance kidogo, haina ile closest sana kama tunavyofahamu, lakini ameshasema kabisa kwamba anampenda Zari na anashukuru kwa Zari kumwelewa na kumkubalia, lakini bado still hawako ile close. Zari the Boss Lady sasa si akaja akaachia comment ambayo comment hiyo ndio imefanya Mange Kimambi afunguke na mengi, azungumze mengi sana. Akaandika, "Thank you baby, glad to have you in my life. Thank you for having my back and loving me how one is supposed to be loved. I appreciate you." Akaweka kimoji cha kopa ambalo limefungwa, yani upendo ambao umefungwa ndani ya moyo ambao huwezi kufurumuka, alafu akaweka kimoji cha kushukuru. Lakini pia baada ya Zari kuandika "Thank you baby, glad to have you in my life," akaweka pia kimoji cha "I love you." Hii ikimaanisha kabisa kwamba kumbe ni kweli wana relationship na Zari ameshaweka hiyo wazi, tumeona. Na akasema pia na yeye anajivunia sana kuwa na huyu bwana shemeji wetu kwenye maisha yake, na akasema kabisa kwamba anashukuru kwa sababu always yuko nyuma ya Zari, anampenda kuliko hata mtu mwingine anavyotakiwa kupenda. Yaani ni upendo ambao hauna mwisho, tunasema ni unconditional love, ni ule upendo ambao hauna reason, anampenda tu kwa sababu amempenda, hana sababu ya kumpenda, amempenda kwa sababu ni upendo wa kweli. Na akasema ana appreciate kuwa na bwana shemeji. Sasa Mange Kimambi akashuka akaandika, "Jamani shemeji, kwa hiyo mapenzi yote haya ni ya kuongea na simu tu?" Akaweka vimoji vya kucheka sana, akaandika, "Du, kwa hiyo shemeji unaangaliaga tu demu wako anavyokatika na plate number za babalao." Ndivyo ambavyo amemalizia Mange Kimambi kwa kuandika ya kwamba kweli wanaume mtafute hela, huyu hana hela, ndio maana Bituki nao bado akili iko kwa Diamond Platnumz. Ndivyo ambavyo yeye Mange Kimambi ameandika kwa kuona kabisa kwamba still bado anamuandama Zari the Boss Lady, baada ya bwana shemeji kuandika hiyo caption na Zari the Boss Lady kumalizia kucomment, na hii ikionyesha kabisa kwamba haya mahusiano kama nilivyokuambia ni mahusiano yapo na kila mmoja anajivunia kuwa na mwenzake, lakini still bado ni long distance. Vipi, ni kwa nini Zari the Boss Lady ameamua kuwa na Mahusiano, lakini mahusiano ambayo ni ya long distance, sio ya karibu. Maybe tunaweza kasema ni season ndio imesababisha iwe hivyo, kwa sababu kuna hii hali ya corona, lakini bado still tuna maswali mengi, na tusisahau tu ya kwamba Diamond Platnumz pamoja na familia yake nzima hakuna hata mmoja aliyeweza kumuishi Zari the Boss Lady happy birthday. Unaona, yani hata ile belated birthday hakuna. Lakini sisi hapa tuna maswali mengi, mbona kwa mama Dangote watoto walimuishi bibi yao, na vipi kuhusiana na wao kuweza kumuishi Zari the Boss Lady happy birthday? Jamani, tusahau pia hata Tanasha Donna Oketch naye hakupata yoyote ambaye aliweza kumuishi. Haya pia ni maswali ambayo tunayapata na tunalinganisha hii imekaje. Tusubiri tuone kwa watu wengine, kwa sababu tumezoea ikitoka ya Zari inakuja ya Hamisa Mobetto. Tusubiri, je, Hamisa yeye ataweza kuishiwa na kutakiwa happy birthday ama imekuwa tu hivi kwa Zari na Tanasha, na yeye pia itampitia kwamba hakuna ambaye atamuishi kwa upande wowote wa Diamond Platnumz, yani familia nzima, ama imetokea tu kwa Zari na Tanasha kwa sababu wamejitilia kwamba wao ni wao, wanaendelea kujivimbisha vifua, hawataki kujishusha. Maybe tutaona mengi, lakini tusahau kabisa kwamba yeye Zari the Boss Lady aliweza kumruhusu Tiffah pamoja na Nilani waweze kumuishi bibi yao happy birthday. Hii imekaa kinamna gani? Bado ni maswali mengi na kila mmoja anataka kujua hivi vitu vinakuaje, mbona imehappen kinamna hii hapa. Kuna Diamond Platnumz ambayo itakuwa ni ya mwezi wa 10, kuna ya Hamisa Mobetto ambayo inafuatia baada ya bidada Zari the Boss Lady. Tusubiri tuone nani ambaye atapata bahati ya kutakiwa heri ya kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa na familia ambayo inamzunguka Diamond Platnumz kati ya hao wanawake ambao wameweza kuzaa nao watatu. Tayari wawili wamepita na hakuna hata mmoja ambaye ameweza kubahatika. Amebakia Hamisa Mobetto ambaye naye pia tunasubiri tuone mengi. Je, anaweza kawishiwa ile birthday date na watu wa karibu wa Diamond Platnumz? Hayo nao watapitisha tu hivi hivi kama walivyovunga ya Tanasha pamoja na Zari the Boss Lady. Mambo ni mengi kwenye mitandao ya kijamii. Nimekudondoshea story ya Mange Kimambi baada ya kutoa hilo jibu, alafu kuonekana kama bado still anamwandama sana Zari the Boss Lady, lakini nimekudondoshea na caption ndefu sana ya bwana shemeji yetu ambaye sasa hivi ndiye shemeji wa mjini. Mimi ni Tatina wako wa nia, na cha muhimu sasa wewe una subscribe, una turn notification, usikubali kabisa kupitwa na mastori yote ambayo yanakujia na Bongo T. Bye bye.